Bana, tuko na story katika upande wa udaku. Kama ambavyo tunafahamu kwamba juzi kati mwanadada Wema alimpoteza mbwa wake Manunu ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana. Sasa story ya leo nitakwambia tu kwamba Wema amefutwa machozi mara tu baada ya kifo cha mbwa wake Manunu, Whozu. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kurudisha furaha yake Wema Sepetu, R.I.P Manunu. Karibu sana mtazamaji wetu wa Bio Media popote pale ambako unaendelea kutazama, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tuangazie kipi ambacho kimeweza kujiri kwa upande wa Wema pamoja na Whozu, wapenzi hawa. Huyu ni star wa filamu lakini pia mrembo maarufu kabisa nchini Tanzania, Wema Sepetu, ambaye ameanza kurejea kwenye hali yake ya kawaida baada ya kupitia kipindi kigumu sana cha huzuni kufuatia kifo cha mbwa wake kipenzi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Manunu. Kifo cha mbwa huyo kilimwacha Wema katika maumivu makubwa sana ya kihisia, jambo ambalo lilionekana wazi kupitia baadhi ya video na ujumbe aliokuwa akiushiriki kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mashabiki na watu mbalimbali walionyesha kuguswa na hali hiyo, huku akimtumia salamu za pole na maneno ya faraja ili kumtia moyo katika kipindi hicho kigumu. Lakini pia hali imeanza kubadilika baada ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Whozu kuonekana karibu sana na Wema, akijitahidi pia kumfariji na kumrejeshea furaha yake. Lakini kupitia video na picha ambazo zimesambaa mitandaoni, Bana Whozu ameonekana kutumia muda mwingi sana akiwa pamoja na Wema, huku akionyesha juhudi za kumfanya arejee kwenye hali yake ya furaha ile ya kawaida. Hatua hiyo imeonekana kuleta matokeo chanya, ambapo tofauti na siku za mwanzo, baada ya kumpoteza Manunu, sasa Wema anaonekana mwenye utulivu zaidi. Lakini pia ameacha kulia mara kwa mara na ameanza kuendelea na shughuli zake za kila siku taratibu. Kwa baadhi ya mashabiki zake wameeleza kufurahishwa kuona akirejea katika hali yake nzuri kihisia, wakisema kwamba upendo aliokuwa nao kwa mbwa huyo ulikuwa mkubwa kiasi cha kufanya tukio hilo kuwa pigo kwake. Lakini Wema bana ni mmoja wa mastaa ambao wanapenda sana wanyama wa kufugwa, hususan mbwa, na mara nyingi pia alikuwa akionyesha ukaribu mkubwa sana na Manunu kupitia picha na video mbalimbali alizokuwa akizichapisha kwenye mitandao ya kijamii. So kila ambacho amekionyesha Whozu bana, wengi wameonekana kumsifia. Na kama Bio Media bana tunaendelea kumsifia bana, amefanya kitu poa. Wewe ambaye umeweza kutazama na kulisikia hili, unamwambiaje Whozu, akaweza ama vipi? Ala kuchapisha maoni yako moja kwa moja kupitia Bio Media. Tuangazie kwa wakati mwingine. Uwe na wakati mwema. Bye bye.